Bana, kutokea South Africa, kama ilivyo ada, wengi tulikuwa tunategemea tu kwamba Zari the Boss Lady hatoweza kunyamaza kimya baada ya haya yote ambayo yanaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu, vile ambavyo wamenogesha pendo lao. I don't know ni kwa nini kile ambacho kila mtu alikuwa anakitabiri imebidi kitimie. Sijajua kama Zari the Boss Lady hawezi kabisa kukausha akiona vitu vina happen upande wa pili. And you know that pia Zari the Boss Lady na Shakib wao wamekwisha kufunga ndoa. So hawa ni watu ambao hata kuachana kwao sasa hivi ikiwezekana basi itabidi karatasi zihusike, yani lazima tuandike mezani ndio kila mtu aendelee na maisha yake, kitu ambacho kidogo maybe inaweza kuwa ngumu kwa upande wao, kwa sababu kila mtu anaona manufaiko yatakuwa upande upi. Yani kama itatokea Shakib na Zari the Boss Lady inabidi wabwagane, alafu inabidi waende mahakamani kwa sababu ni wanandoa, basi tunahisi atakayenufaika zaidi hapa ni mwanayetu Shakib kwa sababu ya ile mgawanyo wa mali, si ndio? I don't know kama Zari the Boss Lady pia ni kama mwanetu Hakimi ambaye yeye pia alikuwa ameandika mali zote kwa majina ya mzazi wake. Labda hata Zari the Boss Lady mali hizi ziko na majina ya watoto zake tu. So Shakib kama atataka mgawanyo waweze kugawana vitu vyake na vya Zari, basi huenda jamaa asiambulie pia awe makini. Sema hilo mimi nimedumbukizia tu na kurudisha kwenye story ambayo sasa hivi inaendelea. Sasa hivi tunafahamu kama Zari the Boss Lady pamoja na Shakib wao South Africa walikuwa wamefyata fulani, walikuwa cool, wamepoa, lakini drama zilikuwa hazipo kabisa. Sasa juzi baada ya Diamond Platnumz na Zari na Zuchu kuachana na then kurudiana, wakati wameachana kulikuwa kupo kimya tu, hakuna ambacho kilikuwa kinaendelea. As you know, pia kimya kilikuwa kimetawala kweli kweli pande zote mbili, kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady pia alikuwa kimya fulani kimetanda. Ila hiyo time pia kuna watu mlikuwa mnaandika mara nyingi sana jumbe zenu, na fikiri nilisoma wiki moja iliyopita hapa kwamba yanaweza akatimia haya, kwa kuna watu walisema yani Zari bana, Diamond Platnumz akipiga kimya akitulia, ye pia anatulia sana na utampenda, yani hanaga mbambamba. Ila Diamond Platnumz akiwasha moto tutamuona pia anavyoanza kuleta mambo yake kwenye mitandao. Kwenye Instagram account ya Zari the Boss Lady, nadhani leo pia kuna jumbe nyingi sana pale watu wakilalamikia tabia za Zari the Boss Lady. Kuna jamaa mmoja ameandika vizuri sana akisema sijui huwa unawaza vitu gani. Kwa mfano hii video wameshare pia wakigusanisha midomo yao na vitu vingine, and of course inakuwa sio sawa, yani ukitazama kwa age ya Zari the Boss Lady na wale watoto zake walivyo wakubwa na wanatumia mitandao ya kijamii, so unajiuliza tu pia wanafanya hivi ili kumuonesha nani, kwa mfano, kwa sababu hakukuwa na sababu ya kuweka ya public. Tunafahamu huwa mna kiss sana, huwa mna kumbatiana sana, so hizi kwenye mitandao lengo ni nini? Hapa ndio kila mtu anakuja kuuliza. Ndio maana inarudi ile kauli ya watu kwamba bana we, tulikuwa tunaamini tu lazima utachanganyikiwa baada ya Diamond Platnumz na Zuchu kufanya ya kwao, na wewe utoto haukuishi bado unajitamani na unatamani zile kashikashi ziendelee. Bana, mimi nikujuze tu hii kama ni kwa upande wangu ama sijajua, lakini inabidi iwe hivyo. Nimegundua pia Zari the Boss Lady akipunguza hizi drama zake kwenye mitandao, hata michongo pia inapungua. Yani akipunguza pia kufanya huu upuuzi mnaoita nyie, hata followers numbers zinakuwa zinapungua kuongezeka. Kikawaida watu wengi sie tunapenda sana vitu vya ovyo kuliko vitu vya msingi. So Zari the Boss Lady sasa hivi since amekuwa cool, unaona hazungumzii kwenye mitandao, kwa hivyo anakuwa anapooza hivi, ila akianzisha hizi mbanga hizi kama hivi tunamzungumzia, michongo kwa upande wake inakuwa inakwenda poa sana. Nimewahi kuzungumza pia kwamba kuna watu waliwahi kutujuza kwamba vitu vya kishetani bana viko na pesa sana. Yaani sijui kama unanielewa hivyo. Wanasema vitu vya kishetani shetani vina pesa mingi sana. Kwa hivyo ukisema ufanye hivi ambavyo tunaamini ni vya kitakatifu sana, unakosa kila kitu, michongo, unakosa pesa, thamani. Ndio hivi tena, hata kwenye mitandao tunakuwa hatuna time na wewe, kwa sababu watu wanapenda kusikiliza pia upuuzi ambao unaofanya kuliko maendeleo ambayo wewe unaweza ukawa unawafanya. Ni kawaida, hutaki kuwa na doubt kabisa, maisha yanaenda hivyo bana. So kutokea South Africa, Nadhani Shakib pia imempelekea jamaa kuchange kidogo. Sasa hivi anaenda na kasi ya Diamond Platnumz. Tumeona sasa hivi bana Shakib anaweza hata kufunga safari ya kwenda airport kwa ajili ya kumpokea Zari the Boss Lady, cause mwanzo kwa hivyo na watu walikuwa wanasema wewe bro, mbona sio romantic kabisa? Yani wewe una umimi mwingi sana yani kuliko ile care au vipi bwana brother, kama care imekuwa hamna hivi tofauti na ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya, ule romantic umekuwa haupo kwa mwanetu Shakib. Lakini sasa hivi bana Zari the Boss Lady ana enjoy tu na mwanetu Shakib, ila tatizo ni kwamba ni kama wanaenda na upepo wa Zari wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kumbe hao wote ni zede zede. Bana, niko na Zede Zuchu, niko na Zede Zari. Kwa hivyo hao wote bana, ni kama Zari pamoja na mumeo pia wanaenda na upepo. Yani sasa hivi wakati Diamond Platnumz yuko Dubai bana amekichafua, wao pia wamewasha moto South Africa, ni makisi kwa kwenda mbele. Yani lazima mjue tupo. Ai wewe da, unaangalia zenu unasema, unajua kuna jamaa anasemaga mara nyingi kwamba kuna watu ukiwatazama unajiona kama yatima wa mapenzi hivi. Unajiuliza mimi nilikuwa wapi mpaka leo? Bana, yani kuna watu wanawasha moto mpaka unajiona wewe da, hivi mimi sio binadamu kweli au mimi sifai kuwa kwenye penzo, yani pendo. Hivyo tu bana. So watu wanapendana kweli kweli, na sisi tunasikia raha tunapoona watu wanapendana kweli kweli, si ndio eh? Sema fresh, mimi nikujuze tu, unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia press ya maoni imeandikwa comments, click then mimi na twende sawa. Niandikie tu kile ambacho utakuwa nacho, itakuwa inapendeza ile kinoma anoma. Binamu yako mimi naitwa SAMBA, na nikujuze tu kwamba soon I think Diamond Platnumz atakaporudi pia Tanzania kutakuwa kuna jambo kubwa sana. I think kutakuwa kuna jambo kubwa sana kati yake pamoja na mrembo Zuchu, kwa sababu hawa jamaa kama ulikuwa unadhani ni kiki, wamerudi tena na moto unawaka. Yaani kuna watu kama ndio kwanza penzi lako umezinguana nalo sasa hivi bana, alafu unaona watu ndio hivi tena wamerudi wakiwa moto kiasi hiki, wewe unajionea da, hivi mimi nilikuwa na matatizo gani mie? Wewe unanielewa kweli? Ai da bwana we, kuna kitu hapa nimekiona. Jamaa mmoja ameandika vitu vingi hapa, lakini kubwa zaidi bwana anasema anawananga watu ambao mnafuatilia penzi la Zuchu na Diamond Platnumz, alafu nyinyi hampo kwenye pendo. Sema wewe haupo kwenye pendo alafu fuatilia hizi mbanga hizi jamaa. Mida fulani hivi baadaye nikirudi kuna story mob ambayo mimi nitashare hapa hapa dakika chache sana. We'll be back hapa, tuendelee pia kuzungumza lugha moja, si ndio? Endelea kuenjoy. Hii hapa inaitwa Marjo, binamu yako hapa, mimi naitwa SAMBA. Mitizambo inakuwa inapendeza ile kinoma noma, and after a few minutes I will be back as I told you, so endelea kuenjoy